Zaidi ya maduka 300 yamefungwa katika halmashauri ya mji wa Nzega mkoani Tabora kufuatia baadhi ya wafanyabiashara kugoma wakishinikiza halmashauri hiyo kuwapa mikataba ya umiliki isiyo kandamizi ya maduka hayo. Wakizungumza na TBC, wafanyabiashara hao wamesema wamefikia uamuzi huo ili kilio chao kiweze kusikika na hatimaye halmashauri ya mji wa Nzega iweze kukaa na kuzungumza nao. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi.
Hili ni eneo lililopo katikati ya halmashauri ya mji wa Nzega hapa mkoani Tabora, eneo ambalo sehemu kubwa ni maduka mbalimbali yaliyofungwa na baadhi ya wafanyabiashara wanaolalamikia uongozi wa halmashauri ya mji huo kwa kuwapa mikataba mipya isiyowatambua kuwa wamiliki wa maduka hayo. Hali hiyo ikawalazimu kukutana na kuweka wazi kilio chao,
Mkataba hauna uwazi, mkataba haupewi ukaenda nao nyumbani ukausoma ukaridhia ukarudi ukasaini, na hata mkataba ukisaini haupewi kopi. Sasa sijaelewa kwamba hapo katikati kuna usiri gani.
Kwa sababu kama mkataba ni makubaliano upande moja na upande wa pili, pale mkataba unapokuwa ni siri, unapewa peji moja usaini na bila kujua kilichoko ndani. Hii ni moja kwa moja kwamba mkataba huo sio rafiki kwa yule anayesaini.
Kipengele kingine kinataka kwamba yule aliyejaza mkataba ndiye anayetakiwa awe na leseni isome jina lake pale. Nikaona mkataba huu hauna maslahi kabisa na mfanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wengine wana vibanda viwili, vitatu, vinne.
na wengine wakaomba serikali iingilie kati suala hilo.
Kama ni vikao tumekaa sana na uongozi wa wilaya ya Nzega, tumeshakaa na mkuu wa wilaya, tumekaa na mkurugenzi, tumekaa na kamati ya usalama ya wilaya, lakini hakuna mabadiliko. Kila siku ni kero zinaongezeka, kero juu ya kero, kero juu ya kero.
Serikali isitusikie kilio chetu ya kwamba tunateseka vya kutosha. Hebu waje kututengenezea mazingira mazuri watu wa Nzega. Wafanyabiashara tunafanya kazi katika mazingira magumu mno.
Kilio hicho kimepokelewa vipi na uongozi wa halmashauri ya mji wa Nzega? Philemon Magesa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Nzega.
Mkataba unataja mmiliki ambaye ni halmashauri na wao unawatambua kama mpangaji. Kwa hiyo swala la wao kujenga vibanda tangu miaka ya 90 na kusema kwamba wao ni wamiliki, kujenga kibanda haimaanishi wewe ni mmiliki. Kujenga kibanda ni kitu kingine na kumiliki ni kitu kingine. Kwa hiyo mmiliki wa vibanda ni mkurugenzi, wao ni wapangaji kwa upande wa pili.
Kutoka hapa mjini Nzega, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.